Ndoa, wewe sio wa kuolewa. Huyo endelea kunyenyekea. Acha kudharau watu ambao hawajaolewa, waliletwa na Mungu, maana Mungu anagawa kwa wakati. Kama amekukumbuka wewe, jua na yeye atamkumbuka. Mungu si kama mwanadamu. Mimi nikwambie kabisa, ikiwa amekupa wewe, acha kudharau maisha ya watu. Humlipii kodi ya nyumba, humlishi, humvalishi. Kwa hiyo endelea kunyenyekea ili Mungu akuinue. Mama unayesikia, baba unayesikia, endelea kunyenyekea, biashara yako iinuliwe. Wacha wakucheke, acha wakuteme mate, acha wakupake mabaya. Iko siku ya kuinuliwa kwako. Iko siku ya kuinuliwa kwako baba. Iko siku Mungu aliyekuumba na kukuonesha mambo makubwa, ukatoka kwenye roho ya kudharauliwa, ukatoka kwenye mambo ya kutupiwa mabaya. Wale ambao wanasema sisi tunakuwa vizuri, mama fulani amepanga hata hana godoro, analala chini na lime lake halina kazi. Nyamaza kimya mwanamke, usimjibu mpumbavu, kaonekana na wewe ni mpumbavu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza kimya. Yaani usimjibu mpumbavu wako wa mpumbavu. Kuna watu wanaishi yani ukiwaangalia mimi nimesoma. Sasa kama umesoma masikini, sisi tusiongee. Sisi masikini unatuona kama tufai. Tunakuambia vizuri, tunakusalimia, unajibu kunya. Kisa elimu. Wako matajiri walikuwa na elimu, walikuwa na magari na majumba. Leo wamelala makaburini, wamelalia 5 kwa 6. Nyumba ulionayo utaiacha, pesa utaziacha, magari utayaacha, lakini je, umejitengenezaje? Haleluya. Wewe acha tu haya mambo, haya mambo acheni watu wa Mungu. Yaani mwanadamu anajisifu sana wakati pumzi yenyewe ni matundu mawili tu. Mungu ana uwezo wa kutuma hata mafua yakabana ukashindwa kupumua ukafa. Lakini ujeuri, dhambi imetutawala watu wa Mungu. Mtu haoni shida kumbeba mke wa mtu. Unaroga biashara ya mwenzio, eti gari hili lisipate wateja, huyu mama asiuze, huyu baba asiuze. Unataka kuuza wewe kila siku, wewe ni nani? Dhambi, unashinda kwa waganga, umepigwa chale mpaka umelala makaburini, unaoga na unaogea maji ya maiti eti uinuliwe. Ngoja nikwambie dhambi. Tubu uokoke, pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akupandishe, Yesu akuinue, Yesu akupandishe. Wafanya biashara mnaosikia mahali hapa, ukiona leo hujauza kwamba Mungu amemkumbuka yule ambaye hajauza jana na yeye, unaona. Lakini tunabaki kulaumu fulani anapakia wateja wengi, mbona gari letu sisi amna. Mungu anaenda na ratiba. Mungu sio wa papara papara. Lakini tunataka tuuze, tunataka tufanye kile, tunataka kila siku faida, lakini ukipata faida hata fungu la 10 ulijui. Waganga ni sisi, mti mkavu ni sisi, kuroga ni sisi. Unapata pesa mwanamke, unaenda kununua mikorogo, unaweka makucha ya bandia, makalio ya bandia, unaweka sijui matiti ya saa 6, yani unafanya vituko vyovyote. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Mwanamke unayesikia, mwanaume, huwezi kupata pesa ukaenda kujichubua. Huo ni ushoga. Rizika na mwili wako wa asili. Tena jisifiwe kwamba mimi ni mweusi ti, Mungu ameniumba, amenipa uwezo, amenipa sura nzuri kabisa, amenipa ngozi nyororo, lakini kutwa nzima kwenye masaruni. Hatuna muda wa kukaa kubidi tutubu. Lakini kwenye saruni unakaa toka saa 12 mpaka jioni, hujapika, watoto wajala, hujaosha vyombo, hujatandika kitanda, halafu unaanza kusema oh, huyu mwanamke asije nini. Hiyo ni dhambi. Tubu. Tubu kabisa. Ndio tumeachia kina wasichana wa kazi. Wasichana wa kazi tumewachia ndoa. Dada osha vyombo, dada tandika kitanda, dada safisha vyombo, watoto dada, kila kitu. Mwisho anachukua mke wako, mume wako. Biblia inasema katika Hosea sura ile ya 4, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Aliyekupa ndoa ni Mungu, lakini umekuwa wa kusikiliza maneno.
Shoga, mimi ni mume wangu waga nalikomesha. Hey! Yeye yule anakupoteza, anayo ndoa yake. Hey! Yani mimi waga naweka kwenye chakula chumvi nyingi na silisikilizi na nikifua shati yote natoa vishikizo. Nenda ukafanya kama tabaki mwanaume. Nenda. Unatoka hapo. Mke wangu ulikuwa wapi? Unasemaje? Unasemaje? Ah, samahani. Sasa mbona chakula yake kina chumvi? Si ungepika? Hilo sio jibu. Watu wanakesha kwa waganga, wanataka ndoa, lakini hatuwezi kukaa na wanaume kwa sababu ya matendo mabaya. Na wewe mwanaume kwenye vigenge kutwa nzima, mimi mke wangu simwachie hela ya matumizi. Nakwambia nikifika nampiga na namwambiaga apike nyama. Wewe umeacha 1000, nataka apike nyama ya mtu. Kwa kahaba unapeleka hela, eh? Kahaba amekukamata masikio, amekulisha nyama ya limbwata baba. Uko hapa umeinama kama kondoo. Hutikisiki. Kila ukiambiwa Bwana leta maini, Umesahau watoto. Alafu baadaye anasema nikifa naenda mbinguni. Ngoja nikwambie babu unanisikia, ngoja nikwambie mama unanisikia. Yawezekana wanapita wanga wakwambii habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Kubwa kwamba utubu dhambi, chunguza matendo yako yakoje, alafu kisha rudi mwa Bwana ujiangalie kwamba je, ninapoenda hivi niko sawa? Sio mnataka tu pokea baraka, pokea mke, pokea gari, hawakwambii vitu muhimu. Ndio maana chaneli yangu ukiingia kule YouTube inaitwa Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Sipepesi. Bwana tusaidie sana. Bwana tutetee. Haiwezekani kina mama mnaosikia leo hii tumepigwa 6 6 666 kwa sababu ya nembo ya ile kuzimu. Hatujielewi tuko wapi, tunakwenda wapi. Sisi tumekuwa na mambo mengi, vimini ni kwetu, suruali ni zetu. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 5 mstari ule wa ngapi ulisema, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Lakini leo tunavaa suruali zimetubana, tunaweka makalia ya bandia. Yaani ukimwona mama unasema jamani huyu mama ameumbika, kumbe ana plastiki na anatembea njiani. Alafu ukitoka hapo unasema ese zambi imekuwa nyingi, plastiki zimetawala watu. Mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kunyonyesha mwanangu, yani mimi nataka niwe na shepu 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 shepu, imekuwa shepu. Yani nzao ya kwanza nataka matiti yasimame, nzao ya pili matiti yasimame, nzao ya tatu yasimame. Kunyonyesha utaki, watoto mmewapa maziwa ya ng'ombe mpaka akili zimekuwa za ng'ombe. Mwalimu anafundisha anafundisha, mtoto anaruka.